Ni katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama ambayo yamefanyika hapa mkoani Mbeya, yakianza kwa maandamano kutoka katika eneo la Mafiati hadi katika viwanja hivi vya Kabwe. Na mara baada ya kufika hapa jumbe mbalimbali zimetolewa, lakini kubwa ni kwa mkuu wa wilaya ya Mbeya Benno Malisa kuliagiza jeshi la polisi kufanya kaguzi hasa nyakati za usiku, na hii ni kufuatia kubainika kwa baadhi ya madereva wa bajaji kuwa chini ya umri wa miaka 18 na kwamba wengi wao wamebainika kuwa chanzo kikubwa cha ajali.
Ipo adha ya wananchi hasa inapofika majira ya usiku kuanzia saa 12 na kuendelea. Vijana wetu wanaoendesha bodaboda ni chini ya umri unaotakiwa kisheria, pamoja na vurugu zote wanazozifanya, lakini tufanye ukaguzi wa leseni, hususan umri wa madereva wale. Tungependa hii kutumia bajaji ni fursa kibiashara kwao, lakini tufuate sheria zinazoambatana na matumizi ya chombo kile.
Wakati wa maadhimisho yaliyoanza Aprili 12 mwaka huu, takribani madereva 776 wameingia darasani katika muda wa hiari na leo hii wametunukiwa vyeti.
Na ilikuwa imefanya discount ya ada. Discount hiyo ilikuwa imelenga makundi yote watumia vyombo vya moto ikiwa ni bajaji na bodaboda kutoka ada ya shilingi 70,000 kwenda 20,000, magari madogo kutoka ada ya shilingi 200,000 mpaka shilingi 80,000, na magari ya abiria yani PSV kutoka shilingi 200,000 mpaka shilingi 100,000.
Viko vyanzo vikubwa vitatu vya ajali. Kwanza kuna vyanzo vya kibinadamu, kuna ubovu wa magari pamoja na vyombo mbalimbali, kuna miundo mbinu pamoja na hali ya hewa. Nitaelezea kidogo. Katika makosa ya kibinadamu, research zinaonyesha makosa ya kibinadamu haya ndiyo yanachangia ajali kwa kiasi kikubwa sana.
Pamoja na mambo mengine, mara baada ya kufanyika uzinduzi huu hii leo, jeshi la polisi limeweka bayana kwamba sasa litaanza rasmi kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto ambavyo havijakaguliwa. Lakini pamoja na hayo yote, limesema bado fursa ipo kwa madereva ambao wanahitaji kurudi darasani ili kupata elimu hii ya usalama barabarani. Kakuru Msimu, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.